Ninajua unajua kwa habari ya vifungo, pengine umesikia au una maarifa mengi tu kuhusiana na vile maisha ya watu yalivyofungwa. Lakini leo hii nina mambo makuu mawili ambayo hayo ukiyapokea yatakuongezea maarifa zaidi kuelewa jinsi nguvu za giza zinavyoweza kumfunga mtu na kuzuia mtu yule asifikie hatima yake au baraka ambazo ameandikiwa na Mungu chini ya jua. Naomba uelewe, nguvu za giza au wachawi basi wana maarifa makubwa tu katika ufalme wao, na huwa wanatumia mbinu nyingi kwa ajili ya kufunga maisha ya watu. Ila leo hii naelezea aina kuu mbili za vifungo. Nimeona nielezee hizi aina ili uweze kuelewa, kwa sababu watu wengi wanaamini mtu aliyefungwa ni mtu yule ambaye akiombewa anaanguka chini mapepo, anapandisha mashetani. Hapo watu wao wanaamini 100% kwamba mtu huyu ndio aliyefungwa. Lakini unaweza ukaenda mahali popote ukaombewa usianguke na bado ukawa umefungwa. Kwa hiyo naomba unisikilize ili nikupatie maarifa haya. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Philip Mbasha wa Kanisa la Neema ya Wokovu na Uponyaji. Lipo maeneo ya Chanika, Dar es Salaam. Tuko tunaendelea na grupu ya WhatsApp ambayo ni grupu ya maombi na jinsi ya kujifunza mifungo mbalimbali ambayo kulingana na Mungu anachotuelekeza kuombea au kufunga. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye WhatsApp, unachukua namba hiyo unayoona kwenye screen, unaomba kuunganishwa kwenye grupu hiyo. Bila hiana yoyote basi nitakuunganisha na utakuwa mwanafamilia hapo, utajifunza vitu mbalimbali ikiwemo pia nafasili za ndoto. Nisikilize kwa makini sana. Kuna aina mbili kuu, japo zinaweza zikawa zipo na nyingine, lakini hizi mbili ni kuu ambazo nguvu za giza hutumia kuwafunga watu maisha yao. Aina ya kwanza ni kifungo cha eneo au sehemu. Kifungo cha eneo au sehemu. Kifungo hichi kikiwa kwenye maisha ya mtu huwa kina tofauti. Mtu huyu anaweza akaenda kuombewa asianguke. Mtu huyu anaweza asisumbuliwe na mapepo, ila anapoenda kwenye eneo fulani mambo yake huwa hayakai sawa. Kuna baadhi ya maeneo ukienda kukaa utafukuzwa kazini, ukienda kukaa utafilisika, ukienda kukaa utakuwa mgonjwa, ukienda kukaa hauwezi ukaona mpenyo wowote wa kubarikiwa kwenye maisha yako. Ni kifungo kiko kwenye eneo. Naomba nikusomee kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza. Angalia maandiko yanavyosema kitu kikubwa sana. Sura ya 6 mstari wa kwanza, Yoshua anasema, basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Yeriko ni eneo, lakini Yeriko imefungwa kwa sababu wana wa Israeli wasipite hapo. Na ukumbuke kitu kimoja, wakati wana wa Israeli wanapita Yeriko, ndiko mbeleni kuna hatma waliowekewa, ndo kuna mji ule uliojaa asali na maziwa, lakini Yeriko imezuia mbele kwao wasifike mahali panapotakiwa kwenda. Sasa hili andiko linaweza kuelezea maisha ya mtu. Kuna baraka ambazo Mungu ameziweka mbele yako, ila kuna eneo ambalo wewe linakuzuia usifikie hizo baraka. Kuna eneo ambalo wewe ukilikanyaga lenyewe linazuia matokeo kubarikiwa kwako. Elewa anachosema. Watu wengi sana hawajalogwa wenyewe, ila maeneo wanayokaa ndio yaliyofungwa. Na watu wengi sana, ishara ya kujua kwamba umefungwa kwenye eneo ni ile ndoto ukiwa unaota kila siku, unaota kwenye eneo lile lile. Yaani ndoto huwa inatokea eneo lile lile moja. Mahali pale kuna kifungo kilifungwa. Unajua kuna watu wanatengeneza frame za biashara, alafu anaifunga ile frame, anaisemesha, anasema kwamba hii ni biashara yangu, kila mtu atakayeingia hapa asimalize miezi 6. Kwa hiyo unakuta wewe unaingia pale unalipia kodi ya miezi 6, ila mwenzio amefunga lile eneo lake. Anajua mwezi wa kwanza, wa pili utakushinda, utahama, utaiacha kodi. Kwa hiyo amegeuza biashara. Wewe utahama, atakuja mwingine naye ataingia, atahama, atakuja mwingine, hawatamaliza kodi. Kuna nyumba nyingine ukikaa hauwezi ukafanikiwa, hauwezi ukaweka chochote kile ndani ya nyumba yako kikaongezeka. Yaani hauwezi ukanunua hata kitu cha thamani ukakiweka ndani. Ni eneo linakuwa limefungwa. Na kuna watu kabisa, nimewahi kuwahudumia watu wengi sana kwenye eneo, akiwa kwenye hilo eneo magonjwa kwake hayawezi kukauka, magonjwa kwake hayawezi kuisha. Nilikuwa namwombea mama mmoja alikuwa anasumbuliwa na moyo. Huyu mama mume wake alikufa, alianguka chooni akawa amekufa. Siku namwombea yule mama, ndo sauti ya Mungu ikaniambia nenda nyumbani kwao. Nikamwambia mama, nitakuja kukuombea nyumbani kwa sababu Mungu ananiambia wewe ni mzima, ila shida iko kwenye eneo. Nilipoenda kuomba siku ile, kabla hata sijafika, Mungu akanionyesha kuna kinyonga mkubwa sana, na yule Yule kinyonga amekatwa miguu mitatu, amebakia na mguu mmoja, lakini yuko chini ya kitanda, uvungu wa kitanda. Nilipofika pale kwa yule mama, nikavua viatu vyangu, nikaanza kukanyaga kwa nyayo zangu, kwa sababu Biblia imetuambia mahali popote mtakapokanyaga kwa nyayo zenu nimewapa kumiliki na kutawala. Nikaanza kupatawala na kupamiliki pale. Alafu nikaomba maji, nikayaombea, nikayanyunyiza mule kwenye ile nyumba. Yule mama toka siku ile alishuhudia mwenyewe, akasema, baba, nimelala usingizi sijawahi kulala toka tujenge nyumba mwaka 90. Mimi nikawa naelewa, kwa sababu Yeriko ilipokuwa imefungwa hakuna mtu aliyeweza kuifungua Yeriko, hakuna shujaa aliyeweza kuifungua Yeriko, kwa sababu Yoshua alikuwa ndo shujaa toka enzi za Musa, lakini kwenye Yeriko alikaa nyuma. Kwa hiyo Yeriko ilitakiwa ifunguliwe na makuhani. Kwa hiyo mimi najua kesi yoyote ya eneo hawezi kuiombea wewe ikafunguka, hata uwe muombaji kiasi gani, hata uwe unafunga kiasi gani, yaani hata uwe unatoa sadaka mamilioni ya fedha, isipokuwa paka kuhani aje afanye ibada mahali pale, kuhani aje atamke neno la utisho mahali pale. Kwa hiyo huwa ni nafasi Mungu ameiweka kwa sababu ya kuondosha kifungo chochote cha eneo. Eneo likiwa limefungwa, mimi nakuhakikishia hakuna baraka itatokea. Unaweza ukalima na usivune chochote. Unaweza ukawekeza biashara kubwa ya mamilioni na ukapata hasara na kuishia kudaiwa, kwa sababu eneo lile linakuwa limefungwa. Kuna eneo lingine ukienda kukaa, amani ndani ya nyumba inatoweka kabisa. Mlikuwa hamgombani na mke wako na mume wako, mtaanza kugombana bila sababu. Utajiuliza sababu ni nini, lakini kwa sababu mmekaa kwenye eneo lililosemeshwa kwa habari ya kufunga maisha ya watu, kufunga amani ya watu, kufunga mafanikio ya watu. Kwa utajikuta mnaishi kwenye wakati ambao hamsogei mbele, ila mmebakia pale pale. Yeriko ilikuwa inawazuia wana wa Israeli wasiende mbele, wabakie pale. Mimi unayenisikia hapa, nilikuwa nafanya huduma mahali kwenye eneo la kupanga. Kwa hiyo nikaenda nikaanzisha kanisa langu pale, mwenye eneo akanifukuzaga. Aliponifukuza nikakutana na askofu mmoja wa kanisa la EAGT. Yule askofu akaniambia, kijana wangu, sasa hivi unaabudia wapi? Nikamwambia mimi nipo tu, tunaabudu kwenye nyumba ya mshirika wangu. Akaniambia, kwa sababu ninavyokujua una kitu kikubwa sana cha kimungu. Yaani huwa nakusikiliza nikipita nikiwa nyumbani kwangu, nasikia unavyoongoza maombi, nilitokea kukupenda sana. Akaniambia yule askofu akaniambia, mimi nina eneo zuri kabisa, ilo eneo utanipa milioni 2, nitakupa lile eneo. Sitaki uwe chini yangu kabisa, maana nimepeleka wachungaji pale wameshindwa, zaidi ya wachungaji 7. Kwa hiyo utanipa milioni 2 tumalizane kabisa, kila mmoja ashike zake. Mimi nikaona ni Mungu amejibu. Nikaenda akanionyesha, aliponionyesha lile eneo, nikaenda nikapigilia mabati yangu pale, nikaanza huduma pale. Kwa wewe unanisikia na kushuhudia ili ujue namna eneo likifungwa kitu gani kinatokea. Nilienda nikaanzisha huduma pale, nilisali mwaka mmoja na miezi 6. Hakuna mtu aliyekuja hata mmoja tu kuja kujitokeza aseme kwamba nimekuja kutembelea, nimekuja kuabudu na ninyi tu kwa mara moja. Haikuwahi kutokea. Yaani kama sio ni Mungu aliniita mahali pale, hapana, ningepakimbia kabisa. Lakini nikaanza kumuuliza Mungu, nikamwambia Mungu, hapa umenileta, ni eneo ambalo silipi kodi, umenipa wewe. Kwa hiyo nikaanza kumsihi Mungu pale. Nikawa namuuliza Mungu, nikaingia maombi ya kufunga, nilikuwa nafunga sana. Kwa hiyo nikaingia maombi ya saba kavu. Siku ya saba Mungu ananiambia shida haiko kwako wewe, shida iko kwenye eneo, eneo ndo limefungwa. Nikamuuliza Mungu, limefungwaje? Mungu akanionyesha mageti mawili ya aluminium. Yale mageti mawili, moja lilikuwepo mlangoni, yani kwenye barabara unapoingia kuja kwenye uwanja wa kanisa. Hapo kuna geti la aluminium nzuri sana, yani nzuri sana. Na nilikuwa nayaona kabisa, nayaona maana nilikuwa kwenye ndoto. Ni nzuri, mazuri kabisa. Kwa hali ya kawaida kama ningekuwa sina maarifa ya kufasiri ndoto, ningeanza kuelewa kwamba Mungu ananionyesha kwamba baadaye huduma yangu itakuwa ni kubwa na ni nzuri, mageti yatakuwepo ya kithamani sana, mageti yatakuwepo ya thamani sana. Lakini mimi nilipoamka tu kwenye ile ndoto nikajua no, hapana, hili geti ndio kifungo kinachozuia watu kuingia hapa. Mambo ya imani ni makubwa sana. Nikapata ufunuo, nikaenda nikakusanya mawe. Wakati ule nasoma maandiko, Daudi anampiga Goliati wa Gati, anaanguka kwa mawe. Na mimi nikakusanya mawe mengi sana, nikayarundika pale kanisani. Alafu nikaanza kuomba, nikayaombea yale mawe, nikayaombea sana. Alafu nikaanza kuyarusha sasa. Wakati narusha, ninalenga mahali niliona geti, kwa sababu nilishaliona ni aluminium, ni kioo. Nikawa narusha, napiga pale. Kwenye ulimwengu wa imani yangu nikawa naamini kwamba ninabomoa vioo vyote, na ni kweli nilivyolenga mawe yale mengi, nikawa narusha ovyo ovyo tu huku naomba, nikarusha sana yale mawe. Kama laiti mtu angeniona pale angejua mchungaji kaishalogwa huyu amechanganyikiwa. Lakini nilivyorusha yale mawe kwa imani, Jumapili iliyofuata ndo wakaja watu sasa kusali pale kanisani. Kwa kumbe eneo likishafungwa linaweza Kufunga na ukashindwa kuona baraka Mungu alizoziweka. Leo hii pale mahali palipofungwa ndo tunajenga kanisa linalochukua watu zaidi ya 1000 na zaidi. Eneo linaweza likafungwa kwa ajili ya kazi yako, eneo linaweza likafungwa kwa ajili ya biashara yako, eneo linaweza likafungwa kwa ajili ya huduma yako. Unaweza ukawa ni mbarikiwa, ila eneo ndilo linalozuia wewe usiolewe. Kifungo cha pili ni kifungo cha nafsi. Yaani katika kitu adui akifanikiwa amekumaliza ni kuishika nafsi yako. Ndio maana kuna mahali Biblia inasema wameitegea mitego nafsi yangu na nafsi yangu imeinama. Ninapozungumzia nafsi maana yake ni mtu mwenyewe sasa. Ndio pale ambapo mtu unaweza ukamwombea mtu akawa na mapepo yamekaa ndani yake akaongea maneno mengi, ni kwa sababu mtu ndo amekamatwa. Pointi hii ambayo naielezea imedhaminiwa na neno kutoka kwenye Injili ya Marko sura ya 5 mstari wa 2. Biblia inasema na alipokwisha kushuka chomboni, mara akakutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo wachafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena kwa mnyororo. Inamaanisha kama Biblia inasema kumfunga tena, kwa lugha rahisi kwamba alishafungwa awali mara ya kwanza, ndio maana kuna neno tena. Mstari wa 4 inasema kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kumshinda. Mstari wa 5, na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini akilia, akipiga kelele za kujikata kwa mawe. Mstari wa 5 ndo na nguvu sana ya kukuelezea unielewe. Biblia inasema na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele kujikata kata kwa mawe. Ujue ukiwa umetupiwa roho ikufunge, unaweza ukaongea mbele za watu kitu chema, wao wakakiona kibaya. Unaweza ukamsaidia mtu baada ya kukulipa wema akakulipa mabaya. Unaweza ukajitoa kwa ajili ya watu, lakini kila unachojitoa kwako, kila unachojitoa wao wanaona ni upuuzi. Huyu mtu Biblia anasema alikuwa akipiga kelele. Kupiga kelele maana yake alikuwa na uwezo wa kuongea. Yamkini akisema mama, lakini inasikika ni kelele. Yamkini akisema njaa, inasikika ni kelele. Na ukitaka kuamini kwamba huyu mtu alikuwa anaongea, Biblia inasema Yesu akaamuru yale mapepo yatoke. Yalipomtoka, huyu mtu akamwambia Yesu, ninaomba niongozane na wewe. Na Yesu akamwambia, rudi nenda nyumbani kwenu, kawaambie yale uliyotendewa. Inamaanisha huyu mtu kumbe alikuwa na sauti nzuri tu ya kujielezea, ila wakati wa hii roho imemvaa ilikuwa inasikika kelele ndani mwake. Kitu cha pili, Biblia anasema alikuwa akijikata kwa mawe. Kuna mtu ukiwa umefungwa utafanya kazi ngumu sana, lakini ile kazi haitakuwa na manufaa kwako. Huyu mtu anajikata kwa mawe, inamaanisha anachonufaika nacho ni makovu na maumivu makali. Unaweza ukafanya kazi ngumu isiyostahili kufanyiwa na wewe, kwa sababu tu ni kuna watu wamekuja kukunyang'anya kibali kwenye maisha yako, wamefunga maisha yako, wamezuia baraka zako, wamezuia nyota yako. Kwa wanakuwa wamekufungia kibali. Unaweza ukajituma ukajitoa hata mbele ya bosi, lakini bosi akiangalia ulichofanya hakioni, kwa sababu hawa watu walikuja wakafunga baraka zako, zimefungwa kabisa. Sasa niko hapa kutamka mbele yako, maana Biblia inanipa uthibitisho na inanipa kabisa ujasiri kwamba neno lolote litakalofungwa duniani na mbinguni linafungwa. Kwa kila kifungo ambacho kilifungwa kwenye maisha yako, maana Biblia inasema litakalofunguliwa duniani na mbinguni linafunguliwa. Lolote ambalo walifunga kwenye maisha yako, mimi na mimi ninafungua likafunguke hapa na hata mbinguni likafunguke. Lolote walilofunga kwenye maisha yako, kitu chochote walichokifungia kwenye maisha yako, iwe kwenye eneo, iwe kwenye mwili wako, chochote walichokifunga, nimepewa mamlaka na Mungu ya kwamba lolote nitakalolifungua duniani na mbinguni linafunguliwa. Natumia mamlaka niliyopewa na Bwana, ninafungua kila kilichofungwa kwenye maisha yako. Chochote ambacho adui alitumia gharama yoyote kufunga maisha yako, na mimi natumia gharama ya damu ya mwana kondoo aliye hai kufungua maisha yako. Maisha yako yakafunguliwe yawe huru. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Umekwisha kufunguliwa. Kwa msaada zaidi wa maombi na maombezi na ushauri pia, unaweza ukatumia hiyo namba ya simu unayoiona hapo. Usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment kwenye akaunti yangu. Mungu akubariki sana. Amen.